Ili kuwa wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Bwana, kwa sasa hivi Yanga wako kwa wakati mgumu ambapo wametoka kucheza michezo mitatu bila kupata matokeo mazuri. Hapa nazungumzia zile pointi tatu za muhimu ambazo zingewasaidia kujitafutia nafasi ya kuendelea kuwakimbiza klabu ya Wekundu wa Simba ambao wanaongoza ligi wakiwa na jumla pointi 59 mara baada ya Azam FC kwa siku ya jana kushindwa kupata nao matokeo mazuri, ambapo wamesalia nafasi ya pili wakiwa na pointi 45. Kinaga ubaga kiko kunako nafasi ya tatu na nafasi ya nne ambapo Namungo FC wanashindana na Yanga kuhakikisha nani atasogelea nafasi ya tatu, ambapo kwa sasa hivi Yanga wako na pointi 40, kuna Namungo FC na wakiwa na pointi 40, lakini tofauti yao ni michezo, ambapo Namungo FC hadi sasa wameshacheza michezo 22 wakati klabu ya Yanga wamecheza michezo 21. Sasa kubwa kwa leo ni michezo ambazo zinafuata ya klabu ya Yanga ambao mchezo wa mwisho waliweza kulazimisha sare ya kufungana goli 1-1 dhidi ya Polisi Tanzania, mchezo ambao ulipigwa katika uwanja wa Ushirika pale mkoani Kilimanjaro. Sasa safari hii Yanga wanaelekea katika uwanja wa Mkwakwani ambapo tarehe 23 Februari 2020, hapa anazungumzia siku ya Jumapili, Yanga watashuka dimbani kucheza dhidi ya Coastal Union wagosi wa kaya hawa, ambapo mchezo wa mwisho waliweza kuchabangwa goli 2-1 dhidi ya Ruvu Shooting. Wakimalizana na Coastal Union ambao wanatokea na Tanga, safari itaelekea moja kwa moja kunako michuano ya Azam Sports Federation Cup ambapo watamenyana na Gwambina FC, mchezo ambao utapigwa tarehe 26 Februari 2020. Mara baada ya kumaliza mchezo ya Azam Sports Federation Cup, safari itakuwa inaelekea kunako tarehe 29 ya mwezi wa pili mwaka 2020 kunako Vodacom Premier League, na watakuwa katika uwanja nyumbani kuwakaribisha Alliance FC ambapo kwa siku ya jana waliweza kuibuka na ushindi wa goli 4-1. Mara baada ya mchezo wa tarehe 29 ya mwezi wa pili mwaka 2020 watakuwa wamemaliza ratiba yao mwezi wa pili wakihamia kunako mwezi wa tatu, ambapo tarehe 3 mwezi wa tatu mwaka 2020 watakuwepo uwanjani dhidi ya Mbao FC, huku Yanga wakiwa ndo wenyeji wa mchezo huu ambapo watakuwa wanakaribisha klabu hii ya Mbao FC. Tarehe 8 ya mwezi wa tatu mwaka 2020 Yanga watakuwa wanakipiga dhidi ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Mechi itakuwa ni ya watani wa jadi, mechi ambayo inasubiriwa kwa hali na mali, ambapo mchezo wa mwisho klabu hii waliweza kulazimisha sare ya kufungana goli 2-2. Mara baada ya kukutana na Wekundu wa Msimbazi Simba hiyo tarehe 8 ya mwezi wa tatu, watasubiri paka tarehe 12 ya mwezi wa tatu kushuka dimbani dhidi ya watakuwa dimbani dhidi ya KMC, ambapo mchezo huu utakuwa unapigwa majira, mchezo utakuwepo siku ya tarehe 12 Machi 2020. Na hii ndio ratiba ya Yanga ambao inawazunguka kwa sasa, ambapo Yanga wanahitaji kupata matokeo mazuri ili kujihakikishia nafasi ya kushiriki michuano ya kimataifa. Ni yapi maoni yako kutokana na taarifa hii uliyosikia? Cha kufanya tu ni kuhakikisha unatumia komenti yako kupitia Passport Leo, na mimi nitapita nayo. Ulikuwa nami na uzo wako beki wa kupanda na kushuka, jezi nambari 3 mgongoni hapo dimbani, ukiniita jezi Adidas unakuwa hujakosea. Na hii ni Sport Leo, bye bye kwa sasa.